Wanangu
Nyara.
Wagemaliza
Ereke. Si hapa.
kufanani ho
Atere hano.
Ikara kumsibara utala.
Nukira bado. Usinimeri.
Karibuni baba Nyasaye Nyambadadi, karibu madhe. Baba karibuni.
Asante.
Karibu, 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 karibu. Karibu, karibu sana.
Inawezekana.
Mubite.
Konegana mambo zetekia ajira ndo. Awala. Ingia pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo wetu.
Eh?
Hakuna tena tuombe.
Omba baba.
Baba, nakushukuru kwa sababu ni mfalme, wewe ni Mungu wetu, tumeingia kwa nyumba hii ya mtumishi wako. Baba, pamoja nasi tumepata mama na kila mtu ambaye yuko hapa tukae mkono wako. Tunaombea afya ili uwe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen. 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 Haya, wageni wangu, baba yangu, mama yangu, mtoto wangu, wote namsalimu katika jina la Bwana. Amjambo.
Jambo.
Amjambo sana.
Jambo.
Amjambo ya Yesu.
Jambo.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amina.
Mama, karibu, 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 karibu. Aki leo umenikumbuka, asante sana. Asante sana baba. Asante sana baba. Karibu. Mjisikie nyumbani. Asante mtoto yangu.
Nzuri sana.
Asante. Karibu, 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 karibuni. Karibu, karibu, karibu. Haya, asante. Umenipa karibu. Asante sana. Nimenunua kwa moja sana.
Jambo, jambo wote.
Jambo, jambo, jambo.
Jambo, jambo, jambo. Karibuni.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Karibu, karibu.
Asante, asante sana.
Yes. Ndio.
Baba.
Majini.
Macheni kabula. Macheni nyandolanga ungoja mama. Sonya khumbolakho.
Sikulomele nawe.
Asante sana. Jambo sana. Jambo sana. Jambo sana. Wa. Mpaka watu wamestuka mahali tulikuwa. Watu wamesema ni nini mbaya? Ambia hapana, hakuna ubaya.
Mbo kweli.
Tuko tu sawa sawa.
Karibu.
Asante sana.
Mzee karibu.
Yes, asante.
Lori ni mbali, tukikimbia. Tulikuwa lori.
Loroko.
Na lori ndio tulikuwa ule wa
Ile mzee alianguka na bandera wakati ulikuwa.
wakati ulikuwa
Oh, alikuwa bado hajazikwa.
Alikuwa bado hajazikwa, ile anazikwa.
alikuwa baada ya siku. Na ule kijana alikuwa karani wangu wakati alikuwa Chemesa Yala. Alikuwa karani wangu. Sasa niliposikia amekufa nikasema lazima nitaenda kumsindikiza. Sasa nikifika huko ndo nasikia nikasema serious, lakini nikasema nimefurahi.
Nilikuwa mbali lakini huyo akaniambia nataka kuona, nikasema hapana. Wacha mimi nichape mwende kwenda kumuona.
Kumuona.
Nafanya mzuri.
Mungu akulinde.
Mm.
Mungu akuongeze masiku.
Asante.
Nyote.
Mm.
Nimefurahi.
Okay.
Hata wanashika nasema wanasema niwaambia mzee anakuja kuniona nyumbani. Sasa mimi sikujua anakuja, lakini anasema yuko nyumbani na hawezi kutoka kwangu kabla jamaa, lazima niende kumuona.
Mm.
Nikasema siende tu, lakini hapana.
Ni sawa kabisa.
Sasa nimeshukuru.
Mm.
Nimefurahi kuja.
Mm. Mm.
Najua tangu ni mgonjwa hatujakutana.
Hatujaonana.
Nimepiga simu wapi? Piga simu.
Unajua vizuri simu yangu ingia.
Najua tu, lakini nasema nikasema leo
Unajua lakini unajaribu tu. Labda unajaribu ukijaribu yani labda unaweza kuingia, haiwezi ingia.
alafu nipate iko nafasi, lakini nakuta nikasema hapana, ndio majirani ndio nimeambia mama hapana, nataka kuja kuona baba. Mwambie tu kama ana nafasi.
Ukitaka kunipata mpaka upitie WhatsApp.
Sasa okay.
Lakini normal tu ya Safaricom huwezi.
Okay.
Mm. Ilikuwa kwa sababu ya security. Wakati watu walikuwa wananiwinda, unajua watu wakipiga simu wanajua location huko.
Oh, okay. Location mahali ulipo.
Sasa ni ngumu, hata ukipiga huwezi haiwezi ingia.
Mm.
So huwezi kujua niko wapi.
Mm.
Hiyo ndio ilikuwa it was the deal ya Safaricom, walijua niko na watu wengi na watu ambao walikuwa wananiwinda ni security yenyewe.
Security.
So watu I requested Safaricom to protect me.
Okay.
So hata ukitumia gadgets gani mpaka wakati wenyewe so huwezi kuniona. I don't appear on a satellite.
Okay.
Yeah, on that particular number. Na hizi zingine wakaniambia nifunguange once in a while.
Lakini pia mzuri kwa sababu wakati wadini wengi niliambia wataka ujifiche.
Yeah.
Uonekana tu kile umejificha.
Yeah. So sasa yeah, sasa wakikini namba zenu hata mtu akiambia ako na Bando ako na bishop wataona yako, lakini yangu haionekani.
Sasa wewe unaonekana kile umejificha.
So mtu hawezi kuchoma ati pesa nakuja kwa Bando kunipata, hawezi. Yeah. So that is the hiyo ndio what happened.
Oh.
But ukinipigia kwa WhatsApp utanipata.
Tukupata.
Ukitumia pia inaitwa na Truecaller utanipata. But ukitumia Safaricom huwezi kunipata. Unasema
Hata wakati sisi tulikuwa kesi Hamisi, CID officer alisema namba ambazo tunatumia tusitumie hizo namba. Sasa by the time ungenipata, hata ukinitafuta ungenipata. Yeah, nilibadilisha kila kitu.
Lakini ni mzuri sababu
inakuanga hivyo.
tuje tu Mungu wako wanyole kwa nilikuwa na neno la kuongea na wewe. Nilikuwa nimetamani kuongea na wewe. Lakini Christmas nilikuwa nimejipanga. Lakini pia ikifika 24 kama mambo mengine na shida ambayo nani pamba tangu ni kupata ajali ile tunaona na alama ya hiyo nini hiyo kio ya helmet ndio ilinikata na nikapoteza damu mingi. Sasa nimekuwa na shida ya kizunguzungu. Kizunguzungu imenisumbua sana almost 4 months. Yaani unaweza kukaa vile marekani unashtuka tu ni kama mtu kwa langu uongo hii. Yaani unashtuka na unasikia kila kitu na usipochungwa utaanguka.
Mm.
Sasa nika avoid kukaa na kwa watu kabisa. Kwa nikajua ai kuanguka kwa watu ni aibu. Sasa nika avoid kabisa.
Mm.
4 months sikuwa naingia mahali popote. It was just most of the time I was alone.
Mm.
Na watu pale ni ambao anajua niko namna gani. Na watu ambao hawanijui sikuwa naenda kwa watu yote. Mpaka wakati kwani walikuja kuniombea.
Mm.
Kitu iliyofanyikana kwangu ya ajabu. Na si haijafanyikana tangu nizaliwe, sijui ilikuwa na gani mpaka saa hii nimetafuta kutafsiri sijapata. Sababu ilikuwa 13th
Mm.
nikiamkia 14th.
Mm.
That was 14th was Friday. 14th was Friday. Nilipokuwa naamka asubuhi nikaona kwamba nimekufa. Nimelala tu nimekufa. Na tena nimesimama najiangalia.
Inakuanga hiyo.
Sasa mimi na sasa naanza kujiuliza.
Na ukishaamka ndio unagundua.
Sasa naanza kujiuliza na what is it? Sasa mimi nimesimama najiangalia nimekufa. Kwa nini namna hiyo? Ni katika ile harakati ya kuanza kushtuka na kuanza kusema nini inaendelea. Na mtu akaniambia unaenda kufa, lakini matanga yako, familia yako yenyewe haitatosha, lazima iungane na kanisa na community ndio itafanya matanga yako. Na hiyo kitu ikaenda. Sikaanza kujiuliza, what is this? Sasa mtu ananiambia nini? Kaenda mkutano asubuhi Ijumaa, kaambia jamani, nimeona ndoto ambao vision, it was a vision, kwa sababu ni kuona tu ile unaona namna hiyo. Nimeona kitu ambacho sijaona tangu nizaliwe. Ni nini? Akasema hapana. Kichwa yako si mzuri. Kaambia kichwa yangu siko smart sana. Mimi si mgonjwa. Ile ni kitu ambayo nimeona ambayo nimeona. Na mtu ameniambia hiyo maneno. Sasa mkae chonjo. Kafukuza fukuza. Kesho ikamkia nikaenda kwa mkutano karibu na wakina Ikram. Sasa natoka hapo fika Kima Primary. Pikipiki inaniambia kuna mafuta. Akasema hakuna mafuta. Nikamwambia tulikuwa na ugonjwa. Ugonjwa, kaambia ugonjwa. Ugonjwa kaniambia tukunywe mafuta, kaambia mafuta ya Kima haiendi mzuri. Wacha tunateremka, tukifika pale junction taingia hiyo Shell. Hiyo petrol station ya Shell, tutakunywa hapo mafuta. Look hivyo tukifika tu hii main road ya Busia hii tumeona namna hii. Tulishuka tukasukuma tukaingia kwa petrol station. Toka nikaambia ugonjwa, nataka nipeleke kwanza, nataka nikimbie kidogo. Sasa ukiona nikikimbia sana usishangae. Akasema sasa. Sasa tunatoka tu hiyo tunateremka kidogo hapo tunateremka. Ai, nashtuka naona mtu wetu vijana wawili wametoka katika area ya kina Gama huko chini anaingia kwa main road. Speed, nikasema nikaambia ugonjwa bwana, watu wametumaliza bwana. And that was the end. Hiyo tu ndio ilikuwa mission. Nikimaliza tu ama tumaliza na
Hadi walikuja kugonga nyinyi.
tuliingia kwao bwana. It was a terrible accident.
Hao waliingia speed na wewe ulikuwa speed.
Speed na speed. Sasa mimi nilikuwa nafikiria wanaenda kusimama. Sababu wanatoka reserve, wanakuja main road.
Wanafaa nisimame.
Wanafaa wasimame na niko kwa highway.
Na wewe uko kwa highway.
Sasa mimi naona kumbe hawa wasimami. Na ndio waliumia sana.
Waliumia?
Unajua wao nilijaribu nilihepa kidogo tukaingia kwa mtaro na wao wakaanguka kwa main road. Kama gari ilikuwa inakuja ingewakanyanga wote. Lakini bahati gari haikuja. Ingekufa wote. Hapo sikujua chochote, sikujua chochote. Sikujua chochote.
Na ndio waliniambia oh, kwa hivyo tuliona kijana yako. Kaambia mlienda hapa Coptic.
Kupitia tulienda kupitia.
Nikawaambia mtoe Coptic mpeleke Inuka Kisumu.
Sasa hapa nikiwa Coptic sikujua chochote. Sasa ndio nasikia wanaambiana hapo, ile kazi tumefanya kwa huyu 2500 na tunampatia ambulance hai mpeleke Russia. Sababu alikuwa anataka nipeleke nini, alikuwa nipeleke hii yetu
Russia.
Mbali.
hii Mbale, lakini Mbale wakasema hawana nafasi, wakapeleka Kisumu.
Mbali.
Kisumu, kufika Kisumu,
So walikurudisha mpaka hapa.
hiyo disability hiyo, ngoja tu tunafika hapo sasa.
Na wakati walikuwa wananiuliza
Hiyo now ni wakati accident imefanyikana. Sasa wananitoa mahali nimeanguka na nipeleka hospitali Coptic. Fika Coptic ndio akasema no, this one hapana, lazima tujue what has happened in his body, sababu hatuna mashine ya wakasema apelekwe CT scan, CT scan. Kanipeleka CT scan Russia. Kufika Russia sikujua nimefika Russia.
Sasa kushtuka na shtuka, nasema ile pesa tulikuwa nayo ndio tumepeana Coptic. Nikasema Coptic, na nasema na nini mbaya? Akasema nataka shilingi 5000 ndio wafanyie CT scan. Kaambia no, in my phone kuna pesa. Akasema na phone mama imeenda nayo nyumbani. Unajua sasa tumefika Russia kwa sababu usiku. Ndio anasema mama alienda na simu. Akasema hapana, hata kama imeenda na simu mpigie simu kwa sababu hatafunga simu yake. Pigie simu mwambie kama na mtu anajua, muulize watu wapatie pay bill, awatumie pesa iko kwa ile simu yangu. Ndio walifanya kwa sababu walilala hapo karibu watu sita. Ndio akafanya wakatuma hiyo pesa, alifanyia CT scan. Sasa hii CT scan, baadaye nasikia mtu anasema good luck. Nikasema hii good luck ni ya nini? What is good luck? Good luck na nini? Sikujua. Na ndio nilienda nikalala tu hivi, ikawa tu nimeenda hivyo. Basi ikiwa naamkia sasa Jumapili asubuhi, kitu kama saa 11:30 inaenda saa 12, nasikia mtu anaomba, mtu anaomba. Nikasema, mtu anaomba ni nani? Si my daughter. Si ni kama na my daughter. Huyu mtu anaomba, si my daughter. Na tena nikakuja nikalala. Ilikuwa nakuja na tena kuja na. Sasa kushtukia tena sio kama naongea kwa ndimi, naongea kwa ndimi. Na ndio namaliza kuomba. Nikasema na Mungu, kwa sababu unajua hizi walisona rafu sana hii uso yangu. Ilikuwa imevimba na wamesona mbaya. Hata usioni. Ilikuwa imevimba kichwa yote imevimba, mwili imevimba. Sasa Mungu usinipatie kutoa nafasi nione huyu mtu anaomba ni nani. Sasa mimi nimelala hapa na yeye amesimama hapa hivi. Fanya tu amina na mimi na kiangalia. Najua nilimuita mama yangu kabla hajakufa. Nikamuita, mama, kumbe ulikuwa wewe ulikuwa naomba. Na wananukia. Kuangalia walikuwa watatu. Huyo Pamela, Joseph na John. Ndio tuliita wewe. Sasa hawa watu nimefikaje hapa? Kaanza kujiuliza, nimefikaje hapa? Sio Nairobi. Nikaenda namna hii. Hata sikujua ni kitu gani nilifuatilia baadaye. Lakini sasa walipokuja, tulipofika kutoka sasa, naambiwa wewe yuko vizuri. Walikuja hapo watu wengine walikuwa wamepata ajali, wamevunjika mikono na miguu. So wanataka kunitoa kwa kitanda, ni wame discharge. Na ndio mai sana anakupigia simu Jumapili hiyo. Na namwambia hapana, hamwezi kutoa mzee kwa hospitali sasa, haiwezekani. Kama namna hiyo peleka yeye inuka. Kama mko tawa ni inuka tano, kuna tawa inuka ingine wapi?
Mlimani.
Mlimani.
Mlimani. Na saa ile kidogo wakati ilikuwa wamemaliza na vijana wengine tatu wamesimama karibu na mimi, mmoja analia. Sasa mimi naanza kuuliza, huyu kijana analia na shida gani? Nikampeleka mkono, nikamwambia kijana, salamia mimi, una shida gani? Akasema baba, kumbe ulikuwa wewe, kumbe ulikuwa wewe ndio ulipata ajali. Nikasema, kijana niita baba, kijana gani huyu sasa? Akaniambia mimi ni mjukuu wa mjomba yako. Na nikakumbuka baba yake. Oh, wewe ni mtoto wa Noa? Akasema mimi mtoto wa Noa. Sasa niliposikia watu walipata ajali Rwanda wameletwa hapa, ndio nikaja nione ni nani. Kumbe ulikuwa wewe. Nikamwambia usilie, usilie. Hapo ndio walipiga piga piga. Sasa ndio my daughter anaambia baadaye, bwana uliimba mpaka hospitali yote ikaenda. Nikasema niliimba nini tena? Akasema uliimba, uliimba ukaimba mpaka watu wote wakaimba. Akasema huyo mtu alikuwa anakufa amefufuka. Akasema nimesema nini? Akasema uliimba, uliimba. Akasema kama nimeimba, si Mungu ni mzuri, Mungu ameniokoa kwa sababu nilikuwa nimekufa, Mungu akaniokoa akanitoa katika kifo. Na huyo kijana Akaamrisha hao, kwa sababu anafanya hapo kazi, sema msimtoe kwa kitanda, achana huyo kwa kitanda, tafuteni kitanda ingine, mwachane na huyu, huyu ni baba yangu, mwezi kumtoa kwa kitanda. Na kwa vile mmefanyiwa discharge, ndio mimi nataka kupeleka yeye nyumbani. Anasema ngojeni kidogo, about 30 minutes nijitayarishe nipeleke nyumbani. Sema sasa nyumbani? Na wewe umesema tusiende nyumbani. Sema kwa sababu tuko discharge na tulikuwa hatujakuwa tayari, tusihangaike, wacha sisi tuende nyumbani. Akapeleka, akaleta mpaka hapa. Alipoleta mpaka hapa, hawa watoto wakajitayarisha, wakanywa chai, wakapika chakula, wakakula. Kitu kama saa 7 saa 8 hivi ndio tulikuwa tunatoka hapa Nairobi na tunaenda Inuka. Sasa ndio niliwaambia msiponipeleka Inuka mtakuwa mmedefy, mmedisobey mkubwa. That was what I was telling them. Mtakuwa mmedisobey mkubwa. Sababu alisema mlipeleke Inuka. Sasa kama anaweza kuja na aende in one of the hospitals. Either aende mlimani nini mlimani
Mm.
ile mlimani ama ikuje town na anikose, mtakuwa mdisobey. Sasa mimi narudisha. Sasa utarudi maka akaambia kurudi si shida. Kuna jamaa ingine karibu na shule hapa juu. Ni rafiki yangu sana. Akamwambia endeni kwa huyu, mwambie ana magari, ana kasi mbili. Mwambie tu mzee anasema mpatie, tumsaidie na gari moja mpeleke hospitali. Alipoona akashtuka na akasema ni mko na shida gani? Mzee iko namna gani? Akasema hapana, mzee iko tu. Na iko wapi? Iko nyumbani. Mzee iko nyumbani. Akaanza kugombana, mzee iko nyumbani namna gani? Mzee nataka wewe hospitali. Mbona iko? Sema hapana. Yale ilifanyikana tu siku ile sasa ameomba tu gari peleke Kisumu, Kisumu hospitali. Kamrisha tu kijana wake, chukua gari, waende waeke waongeze mafuta, mpeleke mzee Kisumu. Nikarudi hospitali the very day, the very Sunday. Kitu kama saa 10 hivi. 10 hivi tulikuwa tunafika kwa Inuka hii ya town. Kawa admitted. Hapo ndio ilikaa 3 weeks. Hapo ndio mwenye alikuja na nani mwingine? Ah, ni mwana ndio alikuja hapo. Kakuta kama wamenipa.
Basi walisaidia kidogo.
Ha?
Watu wa Inuka.
Walisaidia. Hao ni watu wa Inuka walinisaidia.
Nilikuwa nipigia hapo daktari Bunyore.
Walinisaidia. Watu wa Inuka walinisaidia mimi sana sana.
Ndio maana alikuwa.
Oh. Watu wa Inuka walinisaidia mimi sana. Hapo ndio nilikuwa 3 weeks. Natoka hapo kama nimeanza kusikia kama mwili uko sawa. Na shida ambayo ninayo mpaka saa hii ni shida moja. Nina problem ya sijui waliposona waende ikawa hawakusona vizuri. Hii mapua
Baridi ikija unasikia vibaya.
ni kama mtu ambaye ana homa. Sasa unasikia na homa.
Utumie mask.
Mask.
Utumie mask.
Max. Ni yaani kutoka tu siku hiyo on 14th no 15 mpaka saa hii ni kama mtu ambaye ana homa. Na mchana hivi vizuri, usiku napumuka mdomo. Nafunga. Nimetafuta nikuta dokta mwingine hapo sijui anaitwa sijui nani. Anasema pesa yangu mama wewe hawezi kusaidia. Utakuta pesa hiyo yote ya nini? Akasema I need 30,000 ndio nitibu hii mpaka ikwishe. Akasema bado sijapata pesa. Lakini generally nimeimprove, nimeenda kwa kanisa sasa mara ngapi? Mara 4. Na hii kwa matanga kama hii sasa, hii ni matanga ya tatu. Sababu wakati walileta msichana wa Paul kanibidi mpaka niende. Msichana wa Paul.
Kivulia.
Na
Oh, ushaleta.
Kuanzia kitambo.
yule wa kwanza, yule si huyu mjukuu, huyu ni sio huo utashika kesho ni mjukuu.
Na mimi sijui hata.
Msichana yule msichana alikufa.
Mm.
Huyo ambao mtoto yule msichana ndio alikufa tena, ndio alikufa.
Oh, ni mtoto wa ule msichana. Okay. Aliwacha msichana mtoto mmoja.
Aliwacha watoto watatu.
Huyu msichana alikufa ndiye mtoto wake amekufa.
Mm. Mtoto wako wa mbele.
Aliwacha watoto watatu.
Mm.
Wasichana wawili na kijana mmoja. Sasa kijana baba yake alichukua Meru na huyu naye akachukua akaja na wawili.
Mm. Mm.
Sasa mmoja alikuwa mkubwa ndio mkubwa. Alikuwa ndio yani tarehe 1, ni tarehe 1.
Mm. I think tarehe 1 na huyu wa ye.
Aye amemfuata kwa siku mbili.
Wajia amekufa tena.
Aye.
Aye mwenyewe, aye mko.
Yeah.
Aye mwenyewe.
Yeah.
Oh, sijui.
Haruni Aye.
Najua hajui vizuri. Amekufa.
Yeah.
Okay.
In fact, nilikumbusha kuna barua ambayo imeandikwa wananiambia ni edit.
Na mwingine awe Kitale.
Na bado nikiwaeditia. Wewe endelea, waje endelea kuzungumza nikiwaeditia. Sababu anaisubiri.
Sasa hapo kwa nilipokuja kuniombea kutosi nimeanza kwa okay. Basi udhaifu wangu ni kwamba mwili tu hii kufungamana mapua na mwili yote kunafika wakati ambapo hata nashindwa kuamka. Kuamka tu naweza kushindwa kuamka. Kuna wakati inaweza kulala tu kama nishinde tu kama nimelala.
Sasa hiyo ni kumeza tu tembe za viungo.
Lakini naona I've improved, greatly improved. Nimeimprove kabisa. Sasa naanza kupata nafuu. Sasa ndio nilikuwa nataka nione na mzee, niambie mzee maneno mawili matatu. Kwanza kwa naomba mzee nitoe Uganda.
Nisikia tu.
Hiyo ndio point yangu ilikuwa ya pili. Ya pili, nilikuwa nikumbushe mzee kwamba niliambia mzee wakati mwingine, niambia mzee, hii vita tunashinda, lakini kuna uasi mwingine unakuja. Huo uasi utakuwa uasi wa pesa. Nikamweleza, nilikuwa nataka nikumbushe uasi katika watu wetu haujakwisha. Uasi upo, na tena kuna uasi mwingine unajitunga mpya ambao iko. Unajua molo mbu, tunaita mbu inaendeanga ndani na kile kitakuonyesha kuna mbugu, na sasa hivi unaanza kuona ile nini, ile mchanga ile ndio unaona kumbe kuna kuanga na mbugu hapa.
Mchanga inakuja.
Sasa hawa watu wameanza kuonyesha kidogo kidogo, na hiyo jambo nilikuwa niambie mzee, hili jambo liko hapa Bunyore. Hawa watu wakati nilikuwa mgonjwa wamefanya mambo mengine mpaka imenishangaza mpaka wakati huu. Nikauliza, na hawa watu ni wendawazimu ama ni nini mbaya? Ni nini inawasumbua? Mambo kama haya wanaweza kubebana nao wanaangamisha fanya nini? Hii ni wendawazimu ni nini? Na nikawa sina nguvu na sina namna, nikasema ah, acha endelee tu, sababu imekuta kama mimi ni mgonjwa sasa vile nitasema nikaambia kuna uasi fulani ambao unafanyikana hapa Bunyore, mweke hapo, please stand, be distant from these people, kaa mbali kidogo na hawa watu, huenda ikawa na jambo nataka kufanya, muangalie wanafanya nini.
Mgonjwa. Sana.
Na hawajawacha kusikia matamshi yao na vile wanasema hawa watu wana kitu ambao wanaunda, na ile kitu na vile na connect na ile mambo inafanyikana ambao mnajua, kama mnajua na mnajua, sababu kuna uasi fulani na kundi ya watu fulani ambao wanatengeneza mambo fulani mpaka kanisa letu. Sasa nauliza, wanataka kujitenga ama wanataka nini? Bado hatujagundua hapo, lakini kuna uasi fulani ambao unatendeka katika kanisa wakati huu tunaongea. Na hiyo uasi ndio tulikuwa tunataka tuangalie. Leaders wao wengine tunawajua na wengine hatujawagundua. Sasa ndio tunaanza kuangalia, tunaanza na I'm studying them slowly, nataka kujua hawa watu wana nia gani, wanataka nini, wanataka kufanya nini. Na kama unataka si watoke tu na waende. Kama mtu anataka kuanzisha kanisa aanzishe tu, kuliko kuanza tena kuleta shida nyingine tena. Shida ni ya nini? Tumekuwa na shida, tumemaliza, nataka tuanze kusikia vizuri tena tena, mtu mwingine anaanza kuleta mapana.
Nani alikwambia tusikie vizuri? Nani alikudanganya? Unajitayarisha kusikia vizuri?
Nataka tusikie vizuri mzee.
Lini? Mtu wa Mungu, kuna yule ambaye anasikia vizuri kweli?
Alikuwa tuko hivi.
Ukisikia vizuri unaenda jehanamu straight. Mtu wa Mungu, na ukisikia vizuri umeanguka.
Umeanguka.
Lazima Mungu akuchukue uende.
Ndio utakuwa umesikia vizuri.
Kwa sababu ukianza kusikia vizuri una imani yako imeenda.
Umeenda.
Sema wakati utaka sasa ndio nini mbaya? Nikasema hapana. Sasa hii jambo
Maybe uzuri kwa roho.
Hakuna. Unazoea na ile hali ambayo iko.
Yeah, you're right. Ewe
Ukizoea na ile hali ambayo iko, hata mazuri yakitokea ni the same, mabaya yakitokea ni the same. That's how God wants you to be.
Vile Paulo alikuwa.
Eh?
Vile Paulo alikuwa.
Yeah. You should never, ukianza kusikia vizuri something is wrong. Ukianza tu kusikia vizuri kwa maisha yako something is wrong. Haifai usikie vizuri na haifai usikie vibaya.
sikia mbaya.
Inafaa u accept the situation as it comes. And so you need just get prepared to enter the situation the Lord wants you to be in. Akikufanya maskini, agree to be maskini. Akikupa, agree amekupa. Akikunyang'anya, agree amekunyang'anya. Utashtuka, but let that period isiwe mrefu na kapo sana. As human being, kwa sababu huwezi kusema kwamba utafeel, but akupe hekima ya kuelewa nimeanza mkondo mwingine. I'm no longer on a straight line, niko kona. And also God himself, kuna vile anahepa, kuna vile anahepa, kwa sababu hata alikuwa anahepa Yesu, hata Yesu alikuwa anahepa wanafunzi. The moment Yesu anakuhepa, things become so heavy.
Done. Done.
Unaona, the moment Mungu anakuhepa to see whether you learned the lessons the time he was teaching you. Na ndipo even sijui Bible nasemaje. In Jeremiah chapter Jeremiah, when it comes to Jeremiah chapter 29, no, it tells us a lot of, it's a letter which was written to the exiles, and they are wondering what mateso itaisha siku gani. When I was doing my Bible study yesterday is when I learned this, ya kwamba problems, now I'm having a new meaning of problems. That's my spiritual meaning. Problems are deterrent, helping you to remain in the cage that God has given you. Are meant to protect you if you are a Christian. That's my new understanding. So when they come, don't run away from them. Face them. Hiyo nafanya tu na kina Wilo nanisaidianga kina hawa wakileta issue. Unaona kama sasa it's a game ya kina Charles Mugasia, kina Roy, but I think una understand very fast. Already tumeshakubaliwa tuingie, but anafaa kwa sababu tulipoenda Hamisi waliambia kila group isome historia yao vile wali come to be leadership. Jack walishindwa kusema. Kama nilisema tu ilitoka kwa Kiburi ikaenda kwa Rebecca ikaja kwangu, I'm still the office. Hao kusema vile walifikia kwa uongozi wa askofu, historia kwa mwanzilishi, nani alianza, nani alifuata, nani amefuata. Kufikia kwangu, kutoa kwangu kihistoria walishindwa. Oh, mara ni Mama Safina alipewa kwanza, mara hao walikuwa wamedanganya kitu kwamba Kiburi alichukua akachia Mama Safina kwa sababu kanisa ni Safina, Safina ndiye alimpa Jack. So security nao wakadecide kutuita sote. Sasa mbona tell us the history. Mimi nikaanza kasema tu vile mwanzilishi alianza 1932 up to 1974 akawachia Mama Rebecca, Rebecca naye akaniwachia, I'm still in the office. Story. Wacha waambie hao ilikuwa kama wewe jana, lakini unajua ilifika wakati huo John Mweresa alianza kudanganya wazee, nikasema akasema vitu vingi mpaka walikaanza waasi, mpaka akasema yes, you have spoken, but now mimi nimesoma historia mpaka kwangu, from there continue. Si ilikuwa ngumu zaidi huyu Jack kusema, ilikuwa sasa Huyu Enos ndio nikagundua hata juu historia, ajui majina ya Kivuli, anaita MP, anaita Matia na ni iwe msaizi.
Matthews.
Nikasema, nikaambia tu security, he is talking of a history of another church, not the church I know, not this one.
Enos Mboya.
Yes, because he's talking about Matia
Mboya na Mboya.
Matthews.
Kivuli. Mimi najua msaizi Paul Kivuli. So that's why we differ, we disagree. Okay, kuja sasa ni vile Jack alikuja kwa uongozi. Wasema walikuwa kotini, jaji akasema hataki Mweresa, hataki Chadiva. So walipambana wakaenda mpaka Kitale, wakachaguliwa huko Jack. So usikiwa kwa sasa mlipochagua Jack, Mweresa was there? No. Chadiva was there? No. So this is a different thing. So Jack alichukua kwa nani? Kwa Mweresa ama kwa Chadiva? Because I've been saying Jack, I don't know him. The person I know ni Chadiva.
Jadi
So Jack aende kwa Chadiva, mimi simjui. At the time when I was going, nasema huyu simjui. Security mniambie huyu mmetoa wapi? Siwezi kuzungumza na yeye. So I used to refuse. So that's how they wakaona Jack. Now, are you the one in the office? Akasema yes. Now, inaonekana wewe kuna timu yako Mweresa bado hauku affect timu yako sababu mlifanyia uchaguzi huko. So wewe ndio una the government knows you. Akanyamaza. Now tell us the reason why kanisa ilifungwa, nyinyi wenyewe mliamua kufunga, kwa sababu nilikuwa nimepeleka security mwisho, wakaona wakikubali hao ndio walifunga na hakuna kesi kotini, ndio washtaki. Lakini nilikuwa nauliza nataka orders, so wakaepa, wakasema sisi hatukufunga, nyinyi mlikubaliana. Akasema ya tulikubaliana kwamba tulikubaliana Jack waliingia kupitia kaburi matanga Maimana na wakakwama pale.
matanga ya mama.
2018 si ndio tulikutana, 2019 wakakwama pale. So wakati tulikuwa naelekea Christmas, niliuliza OCS akanikubalia niende kufanya ibada. Jack wakaja wakainterfere, na nikasema sitaki vita, na ndio nikaambia security mchukue funguo, kwa sababu Jack anasema ni mkubwa, mimi mkubwa. Chukueni funguo muende kufanya uchunguzi, you bring the right leaders kwa chizi zote. Na hapo ndio mlienda kabisa mpaka wa leo. Imekuwa sasa Jack wanatumia hiyo kesi hakuna. So wakati Yesu ilikuwa iliisha yote last year October 9, na nikafanya application kwa court tukafunga, na I went back to security, munipe orders zenu zinafanya mfunge mission. Ndio ikapatikana orders za court ziko kubwa kuliko za polisi. Sasa wakaepa, ndio nimewalazimisha sasa, nataka watupe kiongozi wa ni nani, itangazwe. Jack naye akasema version nyingine ati tulidiffer na security akasema tusikizane, tukishasikizana tuambie security ndio waje kufungua
Zikizana na watu.
on the leadership and mambo ya kanisa. Sasa DCC akasema okay, mlipeambia vizuri sana security, msikizane. Mmeshasikizana? Hapana. So mtasikizana lini? Mpaka tutasikizana. DC akasema I'm now coming at the solution. Since mmefail kusikizana, mimi naenda kwa registrar. Majina itapata kwa registrar na yule anatuma returns. I'll come na kutangaza. Do you agree? Anasema no, si mmeshindwa kusikizana. Jack umeshindwa kusikizana. Bishop umeshindwa kusikizana. So the solution, sisi hatukufunga kanisa, nyinyi ndio mlifunga. Na sitaki mtu aseme oh security. Najua mahali mnataka kuelekea. Mnataka tulipe gharama ambazo sisi hatukufunga. Nyinyi ndio mlikubaliana kusikizana. Upande wako nasema hivyo. Archbishop anasema hukusikizana, mlinyakua na akaambia security tuende kufanya uchunguzi. That part ni makosa yetu. Unajua kesi wako na barua tu lying there nasema mimi, lakini unajua Jack anaendanga na loi wanamwaga 50K. Sasa wale wanaangalia sasa, walikuwa hoping one day waniue, ndio sasa wapate confusion ya kuingia. Nami nimekuwa kama niliwaambia, hata Yesu naye peke yake ukifanyaga hivi, ufanye hivi na hiyo hewa inasukumanga inaenda mbali. Sasa unaweza kuwa Yesu naye anajua unataka kuwa ndio Yesu naye mtoto Yesu naye alienda akaambia mama yake, mama, Hey, nilienda Kwale, watu wote walikuwa wananipigia makofi.
Kuiua.
Anasema hakuwa kupiga makofi.
Nataka kukuua.
Walikuwa wanataka kuua. Na mtoto wa Suna anaambia mama yake, hey, watu wananipenda, nirudi kwa yao, usirudi. Walikuwa wanatafuta wakuue.
Uwe.
Unaona? Sasa unaona saa nyingine ukiwa mtoto na Suna unafikiria tu watu wakifanya makofi namna hiyo wanakupigia makofi.
Anakushangilia.
Sasa security ambayo DCC ambayo yuko saa hii ni mwanamke. Alifanya blunder juzi, ilikuwa mbali, akaniita akasema nimeshtakiwa na security ya kanisa. So nikamuuliza ni nani? Ilikuwa group ya kina, kwa sababu alipoingia hawa security wa zamani wakamfit, nikafanya naenda. So nikamwambia umeniharibia siku, mimi ni professor, nilikuwa mbali sana, so I'm going to sue you for wasting my time. Akasema no, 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 I'm going to help. Ndio akaanza sasa kurudi upande wetu. Ndio sasa upande wetu sasa ndio akaenda registrar, ako na barua zilikuja before Christmas, akaniambia kama naweza kufanya. Nikamwambia bana, watu wanakuja Christmas, wengine wamekuja na visu watadunga wengine, hii itakuwa ni sherehe yetu. So in the process maybe this week tutaingia nadhani what I've agreed na hao tufanye ni kwamba watatuita Hamisi. The day watatuita kutoka pamoja kwa moja watakuja na funguo. So by the time tutakuwa na tunakuja, it will already be on our side, because it was on our side even Christmas.
Already okay.
It was, and that's why they came to guard us. Kwa sababu kina Jack walikuwa na plan ya kudunga watu wetu visu. Sasa kitu akajua. Sasa wakati wakaambia mtoe tent hapa, wakakataa, akamwekea statement. Na wamesema wataona kitu hawajawahi kuona. Immediately anakuja kutangaza anybody ambaye ataendesha kanisa la Israeli bila idhini ya Nineve wataweka ndani, ama hilo kanisa kama watafunga tu. So chief ameshawatangazia, tunaona sasa huko they are behaving, that's why wanatumia. So chief ameshatangaza ile kwetu, mjue wakati
Chifu serikali. That's good. Yeah.
wameshawatangazia mrudi Nineve, na kama mna barua yote ambayo kiongozi atumia itoke Nineve, na mkingoja itangazwe, na waambia my brothers, mngoje itangazwe na mtu ambaye atasema ngwe, mtaona shida.
But these things you
So waliuliza tu Jack, kwa nyinyi nani atuma returns? Mimi nikasema, nikajibu kwamba wewe ndio nafaa utuambie,
Mm.
na mimi natuma na Jack pia anatuma.
Kwa sababu alienda
Jack pia anatuma kwa sababu sasa anaendesha kanisa, hawezi kuendesha kanisa kwa niaba yangu. Mimi natuma, tena yeye anatuma. Yeah. So wewe ndio uende kuangalia kwa hizi returns, the official returns ni gani?
Nani?
Unajua atumi, ilikuwa tu ni
Yeah.
si kutaka kumwaibisha. Sasa mtu ambaye alikataza Jack kuzungumza mkutano kwa kamati, wakati introduce ni introduce kama high priest and archbishop. Anaambia high priest ndio archbishop. Jack naye akaintroduce kama archbishop and high priest.
Sio mtoto.
Unajua sisi high priest ndio inakuwa defined na title ya archbishop. Sasa tulikuwa tunatumia high priest zamani, so watu walikuwa na high priest ilikuwa inaenda sawa na yule mzee Kibuli, kwa sababu umri wake ilimweka high priest kuwa. Mimi nao high priest as a position na umri wangu ziligongana, they were in clash. High priest, kwa sababu high priest naturally inafaa kuwa mtu mzee, so it was now a defining factor. How do you explain high priest ni nani kwa watu si wa Israeli? Yaani tukaenda na definition, high priest is the archbishop of Nineveh. That's how. So now unapoanza archbishop and high priest inagongana, kwa sababu high priest is the first position na archbishop ndio inafuata, ndio ina define. Sio archbishop ina define high priest, high priest inakuwa defined na the title archbishop. So huyu Dickson alimuuliza tu, can you tell us, kwa sababu sisi outside tunakutambua kama chief priest na ndio vile unajiita chief priest. Sasa hapa unasema wewe ni archbishop na high priest, so which one is which? Wewe ndio unaleta, you are now breaking confusion. Ungetumia position yako ya nje ya chief priest Ndio sasa serikali wajue nani anaongoza serikali. Sasa na wewe umebadilisha tu, umesema sasa which one is which? Basi utasema okay, but now that means the security mmejua tuko two type leaders. Huyu mwingine ni high priest, mimi ni high priest, na kisha naye na bishop and high priest. So it gives ya kwamba huyu ako na katiba yake na mimi niko na katiba. You begin from there. Ujue katiba yangu ni ipi na yake ni ipi. Na it's very clear. So now ujue nani ako Nineveh. Ni archbishop and high priest au ni high priest and archbishop? Because Nineveh is an entity. Nineveh is not a family thing. Sisi tuko kando. Na vita havijafanyika Nineveh. Waisraeli hawajawahi kupigana kwa kanisa. Vita hivi vilifanyika outside in my home state. Yeah. But Waisraeli hawana shida. So mambo yalifanyika kwangu usiyaleta hapa. So that's why now walienda. Sasa tulipoenda finally walisema watatuita. So the next meeting ndio sasa wanatuita watusomee barua imetoka kwa registrar.
Yes.
Yeah, na hiyo ndio nimeambia hawa, nimeambia security, the best you can do for us immediately utamaliza pap, tuingie kwa Land Rover tuende Nineveh, you hand over to us from there ile hand. Kwa sababu hawa watu wana time hiyo siku nimesema tarehe 7, but inafaa hiyo tarehe 7 ipate kama security wamesha peana.
Ipate kama
So that is the updates nilikuwa nataka pia ujue. Na I'm also glad ni kama hutaki kwenda mbali, we can see tumeformulate four express. So if you think you can be kama senior bishop or you want to rest or you want to be a county bishop because unazoea kuhubiri, that one is another factor we will talk. But now my message hapa here from what you are saying, nilikuwa nataka tusome tu Yeremia chapter 29 verse 10 to a few verses 5. Timia kwa ajili ya Babeli, nitakuja kwenu na kutimiza ahadi yangu ya rehema ya kuwarudisha mahali hapa. So you can see God planned watu hawa waende. Yes. Na akawatoa mahali hapa. So when you come to that place, mahali hapa. So God knows mahali hapa. But God anaweza kutoa ku this place, utoke hapa akupeleke mahali pengine, but atakurudisha tu mahali pale pako.
pale.
Where is that? So in verse 11, kwa maana ninajua mipango niliyo nayo kwa ajili yenu, asema Bwana, ni mipango ya kuwafanikisha na wala si ya kuwadhuru. Anasema hivyo, mipango ya kuwapa tumaini katika siku zijazo. Kisha mtaniita na mtakuja na kuniomba, nami nitawasikiliza. Mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Then he says, nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliotekwa. Nitawakusanya kutoka mataifa yote na mahali pote nilipokuwa nimewafukuzia, nami nitawarudisha mahali ambapo nilikuwa nimewatoa walipochukuliwa uhamishoni. Unasikia? So you can see wengine wanapobaki, kuna vile Mungu anaallow wengine waende, lakini vile pia Mungu anaallow wale walioenda warudi. And that's why huwa anasema we need to be very careful. Hawa wanaporudi, we just ask God, can you give us space? Tusije kwamba look at the example of the prodigal son. Alidai mali yake kabisa. And the first son alikuwa right. Na baba yake alikuwa hajawahi kumchinjia.
Ni kitu yoyote.
Yeah. So you need to look at the aspect ya people. Look at mistakes za watu na how God forgives them. You can think God is crazy. Why? Mtu anafanya jambo hili, God forgives another. Another anafanya kosa ndogo, yeye anamaliza. Yeye anafanya kosa kubwa, Anawachiliwa. So God looks at us, anasema vile anavyotuangalia tofauti. So I'm happy that you managed to go through this and you are still faithful to God of Israel who brought you up. By so doing, God will say, mwangalie Bando. Mlikuwa unasema ati oh, alikuwa headmaster, alikuwa nini? Alipopata accident hata askofu hakwenda kumuona. Alitoka kwa Israeli. Not I'm not saying that I wanted to come and I did not to come. I did not come because I didn't want to come. Because I should come when you actually vibaya. I come as the last doctor. Yule ambaye ako na experience ya juu, sio?
Yeah, right.
Yeah, so huwezi kupeleka hata si walimu, wale the professional teachers wale juu ndio wanakuwa consulted last. So why must I come here amepata ka accident kadogo? Oh, mimi ndio huyo nakimbia kwa hospitali naenda kuona bishop. I cannot come. Hata nikisikia ni mgonjwa hapa, I cannot come. I come only kama situation iko mbali that God can use me to do a miracle.
Tumelea mtoto.
But if God knows other people wakija wa witness now that can help them because to be strong is enough. I was asking someone else, how come the disciples of Jesus hawakujua malaya alikuwa amekuja na mafuta? So wangeshamtoa kabla hajamwagia Yesu.
Wangemfukuza.
Mbona hawakujua? Na kama walijua, mbona wakamwachilia? Mpaka imagine, do you think huyu mama alikuwa amefungua mafuta kitambaa, anakuja na kitambaa na kumwagia Yesu? So they saw it. Why were they not able to tell huyu ni malaya? Now they are questioning in their hearts. Ati Yesu angelijua anayemwagia mafuta huyu. You see, they are now blaming. So hakuna mtu atakuja kusema yeye alikuwa muasi. Ngojea. Hawa watu wote, hata kana sema niliwakataza. Hakuna, hey, ni very few ambao so hatuna muasi.
Sasa wanakana. Sasa wanakana. Ya, sasa
Si kwa mimi nilikataza hawa watu hawakusikia.
Hakusikia?
Hakuna yule kabisa, hata ukiuliza Jack anasema mimi sina mashida na ndugu zangu. So mwasi ni nani? Mwasi yuko wapi? Hata Manga nakataa, nasema mimi ni wakataza. Mtu ambaye anataka kurudi, hata ukienda kwa Chatiba anasema mtu anayetaka kurudi na afanye nini? Arudi. Mimi sijakataza mtu. So mwasi ni yupi? Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona so when you look at all these things, Jesus now, God also says, wakati Satan anajaribu kumwambia wewe una defend Job sana, na unapenda Job kupita kiasi, ya kwamba hata sisi tunaogopa tu. Mungu akamwambia, msiogope. So you have, is within your reach. You are also mandated to do what you want to do. Because there's also an initiation. Satan can initiate. Can initiate. Everything has two sides. Hata hii simu iko na mbele na nyuma. And huwezi cooperate huku mbele bila huku nyuma. Hata pesa huwa wanasema ziko na kichwa na mkia. Hata wewe uko na mbele na nyuma. You cannot operate huku bila huku.
Ndivyo.
You cannot be fool. So you can also not operate in righteousness without sinful nature. You cannot. Huwezi cooperate mambo ya kiroho bila mambo ya kishetani.
Ya kishetani.
So you must compare. They must be compared. Now, ye Mungu anaposema alituumba in his own image, I've been of late stating to clear to people, kuambia kwamba what is it that God created in us that is like him? Is it everything? No. There are few areas only. So the first area is spirituality. The spiritual aspect in you and every human being belongs to God. That's why wakati Cain alijaribu ku do away with his brother, God anamwambia nasikia sauti ya ndugu yako inalia nyikani. Because God has made sure that every human being an aspect of spirituality ndani yake. When God speaks, everybody in the world knows it is God. Awe ni mlevi, awe ni malaya, awe ni mkiziwi, because that spiritual aspect, connection na God, Inamcondemn ama inamjulisha this is God. Hey, hata the Bible says hata demons, mtu anasema hata demons tremble before nani? Before God. They tremble, they tremble. They say, hey, wanajua huyu ni Mungu, they tremble. Demons know how to tremble. They know it. Because they know ikifika maelezo, huyu ni mwana. They tremble. Ikifika kwetu ambao tuna serve God, fika, demons tremble. They know. Sisi na Mbandu ni wa Mungu. So when it comes to now asking the disciples of Jesus, where were they when that lady moved up close to Jesus? Where were they when she was now producing oil na kuwekea Yesu?
Yes.
Now, wanasema she's evil. In a short while wanaweza kusema hii mafuta tungechukua tu yake, angetupa sisi tu tuuze bwana. This is very expensive. It's not ile mafuta ya huyu ndo nilikuwa nafikiria. This is expensive. Angetupa tuuze, tupeane hizi pesa kwa maskini. Yes, my friends, maskini tutakuwa nao. Mimi mwanadamu, I'm on my way going. Which means Jesus approved what the prostitute did. Na akasema, hiki kitendo huyu mama amefanya kitakumbukwa ulimwengu mzima. Now, which aspect ya huyu prostitute connected with Jesus? It is the aspect of spiritual aspect.
It is spiritual.
It was correct. This lady alikuwa anafanya dhambi, but when it came to spiritual alignment, he used that as an opportunity to ask forgiveness. So at that particular time, she was pouring oil on Jesus. She had aligned herself completely. The time we call Kairos, a moment when God's will meets our will, something happens. When people call you all names, but then you say, God, listen to me, and they meet you. When God wants people to know who Mbandu is, it's not an ordinary Mbandu. And so he allowed that to happen. And he knew you're not going to die. But he knew your faith will save him. And that's what people will talk. When you will be gone one day, they say, hey, Mbandu tulikuwa nafikiri wakati alipata accident ndio angeenda. Na yeye alikwama. Mpaka bishop akatoka naye, bishop akamwona kwa hospitali, nini nini, eh? See? Like, and God knows today is a very important day in heaven. Even the angels are here. You cannot see them. They are listening. They are saying, yes, this is what we want. Because kina kiburi wako tu hapo. You cannot see them. Unless now you are in the spirit. You cannot see your God, your father. Petero yuko hapo. Anasema, yes. And now you have come a day when Waisraeli hawajui, they always come here. But today hawatakuja wengi. I prayed God just block them.
Hawezi kuja. Hata wajui.
Eh? Watakuja kusikia nilikuwa hapa nika eh? Otherwise angejua wangekuja na makanzu hapa.
Wangekuja.
Hii story tunapiga hadithi nzuri hii ya pain, hatunge saa hii yote wangekuwa bado wanasalimia mimi na bishop. Sasa saa ngapi tungeanza kujifunza neno la Mungu? So I'm talking about pain. The pain we have and how God uses pain and problems. So the aspect of spirituality is in us. Another aspect is intellectual reasoning. I have to reason out why I came here and why we are doing what we are doing. And you reason out, oh, you have just told me, unajua mtoto fulani alikufa na ilikuwa hivyo, sasa huko na nikaona ilikuwa hivi, wacha niende. Yeah, between good and bad you reason and then you create. Recently I've been learning when there's a problem, when a problem is created or someone has created a problem, don't be fast to condemn. Huyu inaleta shida. Just same way you have been saying there are some people coming, but you did not mention anybody. It's okay. You need to be aware. But when you are an intellectual person, You are given the authority to create, to destroy, and to put together. That's an ability. That's why God created and we destroyed and he created. The aspect in us that is godly enabled us to destroy. And when it enabled us to destroy what was created, it gave God an opportunity to create, recreate. And that's why for us we can create a problem. And we have also the ability to come together and reason and solve. So you cannot now just be taught how to solve, solve. You must also be taught how to destroy. Another aspect is relational. God is relates to us all. Everybody, God has given them some intellectual, how to reason, how to do something. That's God's value in us. Another third value is relation. God has related us. Apart from you being his brother, you're also my brother in the spirit. And then Jesus came to explain the spiritual brotherhood, that my brother is the one who does what God wants us to do and God's will. That's now that dimension of how we relate. Then God commandments are summarized into love your God with all your heart, with all your strength, and with all yourself. And the second one, which now is very horizontal, that's vertical. Love your brother or your neighbor as you love yourself. When you do that, Amhoma, you are going to heaven straight. But then, there's a way God has left provocation. And this was very distinct thing, even when the disciples asked Jesus, ati, ndugu yangu akinikosea inafaa niombe msamaha mara ngapi? You know, they were crying. The guys who are just doing things, akamwambia 7 times 70. Idea. So now we say, Bando asipokuja kunaomba msamaha, mimi sikuomba. But now, there's also another statement says, ndugu yako akikosea na umeudhika, nendo umwambie. Akikataa, chukua mwingine muende. Akikataa, chukua, peleka hilo ujumbe kwa kanisa. Akikataa, wachana. So hata kama umekosewa, hata tuseme nitoke tu hapa ni twange huyu, si hapa ni kwenu. Nitwange tu huyu ngume aanguke chini. I don't know what you'll do. Sijui kama utaita polisi. But sasa niamuke tu sahi na nitwange huyu brother yako. You've been between, this is my bishop. Nini nimekuja between my bishop and my brother. You don't know what to do. Hiyo kesi hutataka ende mbele, utataka tuishie hapo kwa sababu he is your brother and I'm also the bishop. Na mimi nianza kusema tu, mbona niangalia na macho kama ya pusi? Na nikutwange tu because unaniangaliaje? Hujaona mtu anaanza vita tu, mbona niangalie hivyo? Na nakuja na kupiga kofi. So when there's a creativity or something that happens like that and it comes, and then wewe hukuwa umekosea mtu but nimekukosea, then you are insisting at lazima, lazima nikuombe msamaha. Do you know it is your duty kuja kwangu? Nikihesitate, nikidelay, it's your duty kuja kwangu kuniambia nimekosea. Nikikataa uchukue ndugu mwingine mje kwangu. Nikikataa wapeleke hii kesi kanisani. 3 times. That's why, so you see, it's not that you are safe ati kama umekosea unangojea mtu aje kukusamea, kuomba msamaha. You are not safe. That's the relationship. God would want everybody asiwe na kikwazo na mwingine, and that's an opportunity which means godliness. That's why God hata alipoona hawa watu alisema afadhali I finish them. Musa akaambia sasa, God, let us reason. Wao watu walikuwa Misri, walikuwa wanaendelea tu vizuri. Wewe ukaniambia ni waje kuwachukua. Sasa nimewatoa huko, ona hapa unasema uwaue, unaniweka kwa hali gani? Unaniweka kwa hali gani? Just look at it. Put yourself in my shoes. Nilikuwa nimetoka Israel, nimeenda huko huko, unakaa huko kwa mlima, unanituma tena. Sasa nimeenda huko, umefanya vitu vya ajabu na Farao.
Sasa wanataka nini? Ati wamalize.
Nataka kumaliza.
Watu watasema wewe ni Mungu aina gani yake? So surely, which God are you? He was reasoning. And he was letting out, God, this is your people. Umewapa mana, umewapa mana. Unaonyesha hii, tunafuata, tunafuata. Sasa wanataka kutumaliza. But you see, God alipeana an opportunity na haki ile akawasamehe kupitia kwa, lakini wakakataa. Watu wakasema wenyewe wanaenda kwa mlima. They must go. And that's how they ended up. Because after baada ya kusamehewa through Moses, still wanakataa, they must go kwa mlima, they speak to God by themselves.
Wenyewe waongee.
Yeah. And so that's how they ended up. Kwisha. So we are talking about relationship. God really loves us. Even those people we think they are not good, He wants us to be in good relationship with them.
Kama historia
Hmm?
ya Rahab.
Hiyo Rahabu unaweza kujaza. Rahabu alikuwa anafanya with the mentality amepata wateja. But alikuwa anajua pia mara, kwa sababu Rahabu ndiye aliambia watu, tunajua na watu wote wana prepare. Tunajua tumeshaambiwa onya ya kwamba hii mji inaenda kuharibiwa. So please, kama ni nyinyi, can I ask you one question? Wakasema ask. Mnaweza kuspare my parents na my brothers na my family members? Okay. So wakaambia, unaona hii kitambaa utaweka. When we see it, this banner we will spare. So Rahab was still a priest, but he now becomes the grandmother of Jesus. Hebrews talks about Rahab's faith as one who was a prostitute, but now no longer goes. Now the fourth aspect ya Mungu kwetu is what we call moral obligation. We are moral obligation. The conscience in us tells you this is wrong. That is not reasoning. The conscience in us, what I'm doing. For example, sasa hata kama ukisema ni mgonjwa, sasa utoa nguo uanze kukojoa hapa, we are here. You know, morality to be wrong. Hmm? Ama namna gani? Morality will be wrong. Kuna vitu unaweza kufanya mbele ya watu na kuna vitu vingine naturally ufanyie huko.
Privacy.
Yes. Hata kama wewe ni mtu aina gani. There are certain things you just have to. How did our father know, Adam, that he was naked? Hata si alikuwa anatembea vitu vyake, hata huyu mama yake, mama yetu mkubwa anatembea tu na Adam anatembea tu. How come ilifika mahali akaona hii kitu inafaa ifichwe?
Ndio.
Conscience iko, "Hey, I'm doing a wrong mistake." So you know, that is what I'm doing. Kwamba morality. God has given us, even when you don't read his laws, even when you don't read his law, even if somebody doesn't tell you, you know this is wrong. This is right. Even children know.
Achana.
Children, you have been a teacher, children, you know, to do this is wrong and to do this is right. Hata utasema, chini fulani, unasema mimi. Nobody wants to accept. Hata watoto wakilamba sukari, si mimi ni. So wakati huu hakuna mtu ambaye sasa hivi tunaweza kusema yeye ni mwasi na akubali.
Ni mwasi.
So hatuna hawa nilikuwa nawaambia wanakataa, wacha mimi nikuje. Hata juzi I was handling one ambaye alisema alikuwa upande huo, lakini akatoka ameenda Efeso, lakini watu wa Efeso sasa watu wanamuita mwasi, sasa anakuja kukutana naye, nikamwambia sasa hapa ndio naenda kupotea na kurudisha Efeso. Sasa hapa wakati mimi nitakwambia wewe ni mwasi ndio utaenda. Ndio mimi pia nitakwambia. Tena wakati wa Ninewe atakwambia, nasema nilikuwa nakimbilia Ninewe, kumbe Ninewe ndio mbaya.
Ndio basi.
Nikamwambia rudi huko. Rudi huko. Na wakisema waasi, mtoe vitu, wakitoa shilingi 5 wewe toa 10. Wakitoa 20 wewe toa 40. Ndio uko na uwezo. Wakisema tembea kilomita 1, tembea tu. I want you to be the best in Efeso. Because you have gone, you have learned. Now they are calling you, don't quit. Akasema umenisaidia. Akarudi. Now, come to this. When you feel pain, That is pain itself ni mafuta, ni petroli, ni mafuta taa, ni mafuta kujipaka. Pain, it gives you an opportunity. Ambayo sasa Biblia inasema vizuri kwa pain ikija tu vizuri na ikiingia vizuri inakupa energy ingine ya kutokea na maombi mtu hajawahi kuona. Sijui kama unanielewa. Pain tu ikiingia tu nzuri na iingie tu vizuri na ulie tu mama uwe, by the time una finish your akili kuna makosa, inajua what to do. That's what the Bible says. And that moment, that pain ikiingia na it gives you energy, you can never be the same person. Utaruka and you'll have changed the direction. You'll have changed your faith. You'll have changed whatever you are doing. You will not be doing the same because pain as fuel. When you use pain fueling your passion to do. When people call you all sorts of names, say you cannot manage, that pain to prove that you are not what they are thinking. So it is very important when pain comes in, it gives you the ability and it changes things that we normally think they are obvious. It is only pain. So pain for me is fuel. It's fuel the passion. When you can use pain well, when you can tell God well, and no leader has been successful without pain. Paul had pain, a thorn in the flesh. Jesus had a pain. Moses had a pain. I have my own pain. You have your own. You have your own pain. No leader successful. Jeremiah had pain. Peter had pain. Even John the Baptist had pain. Even John the Evangelist had pain. Even the founders of this church had pain. So, but when pain is properly nourished, it produces results no one has ever. And that's why sometimes you inflict pain to your students so they can stop, deter them from what they are doing. They will pain. Mwalimu niniumiza. And then from there, the students say, hey, mwalimu bado. Hey, huyu nilipokuwa shule, hey, kuna siku mpaka unaona mahali nimefika hapa ni mwalimu huyu. You know, pain changes things. So unaona kama ni very important. Now, C.S. Lewis alikuwa anasema pain is the megaphone of God. Because when pain comes in, you shout. Aye! Everybody knows you cannot hide it. You cannot hide your accident. It's the pain that came. And God wants to change the direction of what you are doing. So you can see when it's very important for us when pain comes in. And it cannot be secretive. It is done in a way that everybody sees. Kumbe Bando anakuanga na damu, eh? Damu Bando ako na alama kwa uso, alikuanga anajiona ati yeye ni handsome. Sasa wewe now you cannot call yourself handsome, but you are handsome for the Lord's sake, but your face cannot. So you see, it's a pain if you are not going to cultivate and use it well for the glory of God, it can distract you. So I think Bando, yeah, what is important over here, the main word in Jeremiah 29, ambayo nitakuachia when I'm almost going. Nitaonekana kwenu. No, verse 12. Kisha mtaniita na mtakuja na kuniomba, nami nitawasikiliza. The moment. Unajua that, how that, let me repeat again. Jeremiah 29 verse 4, verse 12. In English it says, then you will call on me. Then you will call on me and come and pray to me, and I will listen to you.
You don't come when there's no pain. So God is in pain. God uses pain to tame us. God uses pain to ensure that we don't go outside. But that pain is within. Unakuwa na pain within zizi. He doesn't make sure he allows pain, but you are within the compound. So ukitaka kwenda nje, unapata ile pain na kurudisha ndani the crowd.
Then ni circle.
Within the circle. So the pain you have is within the church, within the circle, within your faith. It's not about pain. It's not a pain that can throw you out. So kwa Kiswahili inasema vizuri ya kwamba kisha mtaniita. Kisha, you know when you now umeenda kwa waganga, umeenda wapi, unaona, no, no, no.
Au umekuja
I think I go back where I was. Wacha tu nirudi mahali nilikuwa because pesa zangu zimeisha zote. No improvement. Kisha mtaniita. After all that, after if you don't sense quickly, after all that, kisha mtaniita na mutakuja na kuniomba, mutakuja na kuniomba, nami nitawasikiliza. Amen. So I think nikifika hapo, you should know pain is God's megaphone. Megaphone ni ile, wewe ni musician bwana, tuambie megaphone ni kitu gani? Eh? You are a musician, megaphone ni nini?
Ile instrument ya kufanya, yani kupaza sauti ionekane, yani ikuwe broad.
Yeah.
Yeah.
So God akitaka megaphone yake ifanye, anatumia pain. He allows pain to be inflicted. He did it to Job. He did it to so many people. And no one is exempted. And came, some people failed and some people passed the exam. So you need to be among the heroes who should use this pain for the glory of God. Until now, God smiles. Say, ulikuwa unasema ati ukinyang'anya Bando hiyo hata mapua atarudi nyuma. Hakuna Bando hata nikate mapua yake kama iko tu kanakaa hivyo, yeye bado ni mapua. So you see, you now you look at that and then you say, yes, this is pain.
Unajua watu wengi wanaona mapua, anaona mapua lakini hawajui ndani ya mdomo tena meno ilitoka.
Coming. Yangu nimemaliza.
Kwanza hawezi kutambua ati kuna kwa mdomo kuna meno. Anaona kitu anaona first ni alama, lakini ndani tena meno ilitoka.
So my message to you is pain is God's megaphone.
Pain.
Summary. Pain. So anywhere else, let people agree. Now God is the one ambaye anaweza kutoa. But akikataa toi, then I agree. He knows how he'll be using you. Si Paul aliomba ati mara tatu pain itoke, Mungu akamwambia no, neema yangu ya kutosha Bwana. My grace is enough. It's sufficient. Wacha na so you are preaching here. Na si watu wanapona eh. So unataka nini upone sababu gani? What is it ukishapona au nini pain ikiisha? What are you going to achieve than this? So unaombea watu wanapona eh? Si miujiza inafanyika eh? So si uko na pain eh? Na sasa why do you want the pain to go away? So it is the only one that will now be guiding you. Ukitaka kwenda kando, unafinywa na kumbuka. Wacha nirudi. Others kama hakuna hiyo, sasa sengenge yetu ni gani? Sipokuwa ni pain. Si yangu nimeisha Bando, wacha nikurudishie. Sasa wewe mimi nishamaliza hiyo ujumbe wangu.
Ati nilikuwa nataka kutoka nafinywa kidogo. Ai, thank you.
Eh?
Thank you. That message is very strong. Naipenda. Pain. Pain na nini? Pain na suffering. Kama pacha, kama mapacha.
Yes. Suffering is now the aspect, the impact of pain.
Pain
Yeah. When pain comes, now the degree at which you agree that pain is
is suffering.
affecting you, the mode, the way it comes, The density, the intensity is now that you can tell people, hey, I'm suffering. So unajua Paul alikuwa anajificha. Paul alikuwa anavaa, unajua Paul, he had a problem in the stones zilikuwa zimeingia kwa chini iliyo nini inachukuanga inatoanga, so ma stones, so the harder the worker, wakati Paul alikuwa anahubiri ndio alikuwa anafanya kazi na bidii, ndio stones zilikuwa zinatoka. Stones zinatoka. Na akikaa hivi akianza tu kuhubiri ana feel comfortable, anaendelea, lakini akikaa tu hivi hawezi, sababu pain ilikuwa kali kabisa. So when you suffer, and there's in Corinthians it talks about those who suffer up to the end, those who suffer up to the end, their reward from God is already prepared. Not to suffer halfway.
Kapteni.
You suffer up to the end. Suffering is there, but unasuffer kidogo unatoroka, huwezi kupata. You must suffer up to the end, bwana. Then when you now have cleared, you have now gone through the suffering everybody has seen. That's now when God rewards you. There is a blessing. Suffering up to the end is a blessing. It says in Corinthians. There is a blessing. It says the one time, I don't have to get it, but when you suffer for the Lord, and that's why now Paul can say, asema, if I die, sawa. If I live, sawa. Unafikiri alikuwa naona akihubiri it's because of the Lord, akikufa ni sawa. Alafu anasema there's nothing that can come to separate between me and the love of Christ. Nothing. Not even death. So now this is vehicles. Yeah, when I was preaching that time, nikasema what God has hidden is spirituality in us, like this spirit. Hata uangalie mtu upime IQ yake ujue intellect yake ujue. Relationship ya mtu huwezi kujua. Morality mtu mwingine between the conscience, mazuri na mabaya, that now depends on that. So there are things that viko kwa hii body, hata wazungu hata wataalamu wameshindwa kujua viko wapi. Kama hii sauti wanasikia tu imedisappear. Wamejaribu kufungia watu kwa glasi waone vile roho ya mtu inaenda, wameshindwa.
Sauti inatoka wapi?
Inatoka wapi sauti? Inatoka wapi? Mzungu hata hajui inatoka wapi. Unaweza kujua vile kule, lakini vile mahali iko hapo ndani, kitu ambacho roho ngumu, because roho na moyo ni tofauti. Moyo ni kitu tofauti, inatoanga watu wanagongana kwa sababu ya Kiingereza iko tofauti. Moyo ni hii inachapa damu inaenda.
Damu.
But of course tuko na moyo pia wa kiroho, tuko na moyo wa kiroho, tuko na macho ya kiroho, kuna masikio ya kiroho, kuna miguu ya kiroho. Sasa ya kiroho inaanza kazi wakati hii yetu ya kawaida physical inashindwa. So physical na ya kiroho zinashikana hivi tu. So macho, masikio ya kiroho iko pale, ni ya physical iko. So wakati unakubali, God comes to rescue you, wakati unasema ah, hii imenishinda. Hata kuna mambo unaweza kushikilia kwa nyumba hii kiwango ya kwamba ikushinda, sema ah, muende kunitia my brother mdogo aje. Sasa imeanza kuenda out of control, na kama hajaenda hawezi ita mtu, so kuna uwezo wa control. So na wakati mtajaribu na ndugu yenu wawili muone, tuite wengine, ah, hii maneno imetushinda, tuite watu wa ukoo. That's when God takes over. Before hujasema it's over with me, God takes over, hawezi kuchukua. Hata mtu, hakuna mtu anakufanga duniani hii bila kukubali. Unakubali, nafika mahali kusema sasa let me go. Kuna kibali cha kuingia na kuna kibali cha kwenda. Mpaka useme sasa, ah, ndakalwa njoni, wache niende.
Ndio.
Lakini najua Watu ambao wanaanza ni wengine. Mtu anaweza kuwa kuna wakati kusema kwamba the test ya wewe kuwa mgonjwa haikuwa ni kwako. It was to your brothers hawa na sisi kanisa na your wife. Ndio walikuwa wanapewa test through you. Sasa wewe wajue, ujue watu, ujue vile sisi naweza kuruka. Sasa hii it's for you to know. Yeah. But haikuwa ati ulikubali kuwa mgonjwa. Au hata mimi juzi hii homa ilinishika juzi tukiwa tu kwa nyumba yangu na nikaanza tu chu, chu. My friends, mbona hii homa shiki nyinyi imenianza? Eh? So what ilianza mimi. Na mimi sikupenda homa. Nani anapenda kuwa mgonjwa? Hata wewe kupenda uanguke, but it happened. So it was not for you. You did not choose. So who chose that Mbandu ndiye anafaa kuwa mgonjwa Bunyore sahi? God allowed. He saw it coming. You might have seen it coming, but if you are not attentive enough, you didn't see. But if you have stood firm, I will encourage you, that will make a big testimony of your faith in this land. So continue being faithful. Continue serving. Now you have given me a caution, which I really know. I know my friend can be an enemy any moment, and I'm always prepared for that. And my enemy can be my friend any moment. I don't know who my friend is. I also don't know who my enemy is. God knows. Could Samson know Delilah was planning to destroy him? But she acted very well. My husband, I really love you. Yes. So niambie tu kitu gani kinafanyanga na wakati finally alimwambia that was the end of Samson. But Samson during his final day alienda na watu wengi bwana. Imagine Sarah, who was the sister to Abraham. Wakati Mungu anazungumza na malaika anazungumza na Abraham ati huyu bibi yako atazaa. Anacheka. Hakuambia na from that najua alipewa discipline. Sarah alikuwako tu kusikiza sana, your wife not here, but kitu sikudanganya tumsengenya. Tukimsengenya tu atakwambia kila kitu. Maybe amejificha hapo. So what you do?
Eh, ni kweli. It is true.
So that's how Sarah was there, not to speak when men are speaking with their friends. That the district ya mama nyamaza. So another call yuko hapo na mnyamaza tu. So that is the district, the story. Yeah, leaders. So when they came to speak to Abraham, she was there. But the mistake alianza kukana pia mimi.
Cheka.
Anacheka. That one is very dangerous for her. But God can. Alikuwa na matiti yake imeanguka yote, kila kitu. Mimi anashangaa whether these people really wako na kuna kitu mahali ambacho hakikuwa not working. So you see, it is God who does it. But you see, even for Sarah at her age, bwana, miaka hiyo yote, unajua alisikia uchungu alipozaa because hakuwa na nguvu at that age. So for her kuzaa Isaac, you know, Ishmael kuzaliwa na yule, hata yeye mwenyewe alisema mimi sina, akampa Abraham huyo mama. It is easier. That's why anasema mama inafaa ukifika 45 uwe umemaliza kuzaa because so Sarah at almost 90 years, my friends, kuzaa Isaac si mchezo at miaka hiyo yote. So even for her alikuwa sema so ache tu ipite. Like Jesus said, wache kikombe ipite. Isiwe I would not, I already have my son, so Ishmael. But na wakati alipata ndio akaanza Mungu akasema the pain that Hagar had, akaambia tunaona wakati alikuwa analia pale, akasema maji ikatoka, kaona maji. So, and that's why now from there you can see nobody in this world God hates. The difference is this: when the spiritual aspects in you is activated properly, by people who are your seniors or by events, then that activation helps you to know who you are and who God is. And then you start looking at God with a different perception. For example, watoto wako wote wanaona tu ni baba. Hata wanaona huyu ni ndugu ya baba yetu mdogo huyu, yeye hawana nguvu. He's like our brother. But the moment they will now realize that huyu ako na authority tu kama yako, watamwangalia tofauti, hata kama ni rika yao, hata kama ni msichana. So it's not that yeye amebadilika, si ati wewe umebadilika, sio mimi nimebadilika, mimi ni askofu wa Israeli. But now when people look at me, that God blessed me there, regardless of what I do, because that is my, I cannot be like God. God cannot allow us even to be mpaka uwe na weakness zako. But to give those weaknesses. When people realize this is Mbandu, they look at you with a different eye. Then people, hujawahi kuona Mbandu watu wanapita kwako. Waje nikusalimia tena bwana, kumbe nilikuwa napita kwako. Because now that's a second realization. Hey, ameambiwa yule yule ana yule Mbandu. Wakaona sikujua. Mzee, naomba sikujua. Na lakini utakuwa umebadilika ni wewe tu. So it is not, it is something that happens to us. When something happens to us, now we see God differently. And that's why now some of us, we just wonder, huyu mtu angejua ni Mungu wa Israeli angefanya hivi. Because they don't know. Some of us who have known Nineveh, tuna feel bitter. Huyu mtu anafanya nini? Because the way where our level is different. And that's why Paul alikuwa anasema, nilikuja hapa nikafundisha kitambo sana nyinyi watu wa Efeso. Nini mbaya? Why are you not changing? Na akasema kwamba nilipokuwa mtoto nilifanya vitu vya watoto, nikunywa maziwa. Now I'm an adult, I must take. So that is what it is. When somebody, unaweza kuwa kanisani, but when you don't experience these things, you will not grow. These things are the ones that make our faith grow. Ndio watu wanasema, hey bwana, yule alikuwa bingwa. Usitweje bingwa wa imani na vitu vichache vinafanyika na unaanguka. Of course, hata kuanguka ni Mungu anakubali. Mtu akianguka ni Mungu anakubali. Mtu akienda juu Mungu anakubali. Mtu akirudi chini ni Mungu anakubali. Mungu anaweza kukubali. Yeah, ana uwezo. Hata anaweza kuangusha hata bila wewe kufanya kitu chochote. Hizi mtu anaanguka tu chini unaanguka bila kufanya chochote. Na wewe umeniambia vizuri sana hapa. Ulikuwa enthusiastic. Naambia huyu tu ende speed. Kitu kingine ikaja kwa na hiyo speed unaona mahali ilikoleta. Na wengine akatoka kule wakuja tu the right time. Wewe ndio ulikuwa unangoja uje kugongana nao. But all the years we have been very careful, very careful. Only 1 minute. Kitu ikaja kwangu, wache niende hiyo. Unaona? And it would happen. Hata huwa naona saa ingine ndege nikiendesha gari, ndege inatoka tu huko inaingia kwa gari. Mimi hii ndege ilikuwa wapi? Hata mbwa, hata kuku, from nowhere inakuja tu when I cannot go the other side.
Ndio.
Napita. Hata wakati mimi sitamani kuua kitu. Nimetamani siue kitu chochote. Na napata nimeua. Na kimetokea from nowhere.
Sikia tu.
So some of the things that we do, we cannot escape. They are there. But when you look at them with a different eye, then you ask God, why is that happened? You know, everything else beautiful, everything is beautiful. Everything in this world is beautiful. But people choose not to see the beauty in everything. Everything is beautiful. But we choose not to see the beauty in everything. Sio kama tunaelewa? Hata hiyo accident yako, mimi nafurahi ilifanyika. I'm happy it happened. Kama ulikuwa unasikianga tu watu wanaangukanga na magari na pikipiki ukafikiria oh, Hatuwezi anguka. Lakini sasa you can tell people, ukiambia mtu sasa mpeleke pikipiki, watasema yes, this is a teacher, tunajua eh? Hata mimi nimeanguka na gari, nimefanya nini accident, you know? So it is
You know, from that remark we are making, wakati walikuwa wamechoma nyumba ya Nineveh, yule bishop wa African Brotherhood alipokuja alisema, unaweza nikikwambia sorry, lakini sikwambii sorry, mlikuwa mmelala sana, ndio mambo ikatokea. Mtu namna gani? Mtu sasa anaambia siku namna gani? Akasema huyu mtu yuko namna gani?
I was contented. Niko na nyumba nzuri, niko kijana, vijana rika yangu hawana nyumba kama hii, hawana
Akasema Mungu alikuwa ameona mmepotea, ndio akaleta hii maneno ndio mjifunze.
Yes.
Hey, what's wrong with this man? Baada ya kuambia mwenzake pole, anamwambia ati Mungu alifanya mzuri. Ndio nasema hey, but anyway, it's a good lesson. Na tumejifunza mambo hapo, na Mungu azidi tu kutulinda na kutuzingira na kutuongoza. Nilikuwa naambia mtu alikuwa amepewa kuhani, kamwambia umepewa ukuhani, umefurahi. Ukuhani una ubaya wake ambao utaona, una kigezo ambao utatakiwa lazima upite, na hiyo kigezo itakupa kuja kwako, usipopita utakuwa umeanguka. Na naye alikuja hapa, aliyekuwa chief minister wetu, alikuja hapa watu wawili, yeye na pasta wangu. Pasta akakaa hapa, yeye akakaa pale, akasema amekataa kuenda transfer ambao nikamwambia jamaa umeanguka na wewe. Kamuuliza tangu uanze kuenda kazi ya transfer umeenda transfer mara ngapi?
Hakuna.
Akasema sijaenda. Nikamwambia you are failed.
Alianzia hapo.
Nikamwambia umeanguka na umeanguka na hakuna mahali utafanya na umeanguka hivyo, sababu hii ni kigezo ambao ilikuwa nataka upite uende mahali ulitu, na kama umekataa sasa, umekataa sasa, utaenda wapi tena? Kuna mahali pengine utapelekwa wapi? Sasa kama umekataa kuenda, una nia gani? Na hapa ndio ungeishi siku zote, si lazima uende transfer mara nyingi, sio mmoja.
Yeah.
Ni kama umekataa sasa, umekataa kazi ya Mungu, sasa wewe hufai kuwa kiongozi. Nikamwambia hapa, nikamwambia Bwana, wewe hufai kuwa kiongozi.
Na ikakuwa hivyo. Sasa wanaweza saa ingine hao wanasniki jina lake kwa matransfers. Nikiliona roho yangu bado nilikuwa sawa, huyu bado natoa.
Wanaleta
Wanasniki jina lake aende mahali pengine. Si unajua hawa kuna njia wanazungumza na hawa viongozi wa ama wanasema, how do you make things to balance?
hiyo.
Si hata wewe umeshafanya kazi ya duka sukari, si unawekanga vitu huku una balance na
Na balance.
ndio sasa unasema basi ni balance. Hata nyinyi wakati mnaimbanga ni mna balance kila kitu bwana.
Yes, yeah, lazima balance itakuwa
Soprano haifai kuimba juu kuliko alto na kuliko bass, inafaa
yes.
Balance.
Zote zikuwe balance.
Ndio sema sasa umepita. Sasa kama ikaa nje 2 months na alikuwa hapa 1 year. So unaona hatutakuwa tunafanya balance. The period alikaa hapa, the period anafaa akae nje.
Akaa nje.
Ndio akienda kwa kazi atasema hata in fact iwe more. Hata mimi si tulikuwa tunataka na bando bando. Si hata mimi wakati Mama Rebecca alisema niliiba kanzu. Tulikuwa na wakati tulikuwa naona malaika tukienda na wewe tunaona malaika wanatembea kwa ukuta na bendera.
Kwa ukuta. Na ukuta.
Tulikuwa na wewe. Si ati ni uongo. Tunaenda na wewe, tunaitwa na wewe watu wa Ubwini. Tunaona miujiza Nineve. Unaona ni Daud. Na wanaimba yule ni fulani fulani. Yaani tuko Nineve na tuko mbinguni.
Spiritual.
Na huyu Mama Rebecca ako tu pale anaona sinema yake. Anatuita kuja muone. Sasa unafikiri ni nyumba, sio nyumba, ile nyumba ni vitu vingine bwana. Watu tunaitwa na Bando kuja. Anawacha watu wengine. Na tunaona kabisa kwa ukuta. Wana Bandama hawa wanafikiri ni
Mimi waambia kuna vitu vingine hapo Nineveh watu hawajaona.
Hawajaona.
Hawajaona. Kuna vitu hapo Nineveh, kuna watu wengine hakuna.
Na vinaendelea tu.
Hawajaona. Lakini inaendelea viko tu, lakini hawajaona.
Viko tu. Kuna wakati wanasema kwamba hapa Nineve Mungu aliweka ahadi yake. Hiyo inaendelea. Whether unaunga mkono, usiunge.
Usiunge mkatae.
Si ulikuwa na nikisema. Niwaambia vitu ambavyo Mungu ameweka hapa viko in motion, vitu spiritual, vitu vinaendelea to the way he planned. Sisi ndio hatuelewi. Tulikuwa na Bando. Tumeona vitu vingi Nineve.
Niliambia watu juzi, mimi mnacheza na Nineve namna gani? Wakati yule ambapo walikuwa wamesema kwamba usiapishwe kwa Kristo,
Yeah. Yeah, please.
na tukaenda na mama Rebecca Kamalenga kwa chifu
Yes. Kwa chief.
mimi na Munga.
Yeah.
Alafu kufika tu kwa mama kwa boma la ule mtu aliyetukulaki ni mama bi mke wa chifu. Mke wa chifu alianza kupiga nduru, muhere sika nani hivyo ni kidiki ni kitu gani imekuleta asubuhi namna hii?
Sure.
Napiga nduru. Naambia, anamwambia uleke ingine mnyumba kubola kanzizi. Akatuacha tukaingia kwa nyumba. Kamwambia kuteba he nani Chinaro kuteba he uroba kimira nani Zakayo ba doya shutanga ingonende wewe ulikuweko uliona leo umeingia kwa hii mambo namna gani?
Chief sina la.
Nani amekuambia uingie kwa hii mambo? Ala mama nzima nikuda. Naona ndiye alikuwa MP. Kaambiwa naam, utalipa gharama.
Yaani mwambie.
Utalipa gharama. Ya watu wote utalipa. Kwa sababu wewe unataka kuleta kwa mchezo. Ambia DC Muganda kama imekataa hii isifanyike atalipa gharama. So Naam alienda kuona DC na DC alikubali akasema acha kufanyika.
Acha afanye.
Kwa hivyo kuna vitu vingine vinafanyikana Nineve. Na wakati unaapishwa,
Ilikuwa tough.
wakati wa Israeli wanachukua Land Rover ya polisi wanaviringisha miguu inaenda juu. Ni Waisraeli hawa. Waisraeli ni magaidi. Wanakuchukua Land Rover polisi wanainamisha mgongo chini na miguu juu.
Wanaiweka juu. Yaani waende kama kuna na wewe bwana ilikuwa makali.
Rubeni anashikwa hapa hivi, huyu Rubeni huyu anatupwa kama gunia.
Hivyo kwa Land Rover. Hivi
Wanasema tuende, sema nyinyi ndio mtoka hapo mwende kwetu, hapa ni kwetu.
Kweli.
Sasa tuende, hatutoki.
Toki.
Sasa ndio wakati mnakuwa napiga na kuuliza mnatuambia tuende wapi? Hapa ndio kwetu. Sasa mnatuambia tuende hapa na hapa ndio kwetu.
Sasa kuna vitu vingine vikifanyikana hapa leo ni rangi gani, sema na hawa watu ile tabu tumepata hapa leo wanajua kweli.
polisi wakashika sio wakaenda kwa kula
Unajua that was 1st May 1983.
Yeah.
See, I will never forget that day.
That was after 2 months I was in office.
First day, the first May, Labor Day 1983.
83.
Niliona polisi wakaenda kasina na hawa watu wanakunywaga bangi, walikuwa wanasema na hawa watu wanakunywaga bangi. Mbona watu namna gani hawa? Wanapiga watu huku na wanatokea huku, wanapiga huku wanatokea mpaka wanasema hawa wachana.
nabeba vyakula wanamwaga hivi
So, imekuja kurepeat. Ikaja kurepeat wakati wa juzi juzi tu.
Juzi juzi tu.
Wajuzi hii
Unajua juzi juzi
Mary, unajua nilikuwa nataka kuambia mzee akwambie tataka kutoka.
Ah, ai, si mimi ndio mlipata mimi hapa, mkupata yeye. Mimi ndio ningeambia. Yeye ajue wageni wako.
niliambia, unajua, unakumbuka wakati wa consecration, wakati wa mawe, mimi naitanga wakati wa mawe,
20th.
wakati tulikuwa
20th March
20th March, yeah, on a Friday.
tunatoka March. Sasa wakati wale watu walikuwa wanakuja na wanakuja na watu wanatupa mawe, na mahali nilikuwa nakumbuka na askofu,
1983. Au nafikiri mawe ni ya 2015. Hey!
nikakumbuka na huyu askofu na mama wako wapi?
Mama ukuje huko.
Nikasema wai, hawa watu wako kwa nyumbani, nataka wasikuje wapi? Nataka wasikuje huku au wakati kwa nyumba.
Na ndio mama anakaa anasema lazima leo wataona, lazima hawa watu leo wataona. Nikamwambia no way, you go back down. Kwa sababu nyinyi mnaombeanga watu, nyinyi ni wazee wa watu, nyinyi wamama wa watu. Sasa mkipiga watu mawe, nikakwambia wewe
Tata Noraya.
Yaani nilikuwa nataka kuchika
watakulenga tu mawe moja ama watalenga tu mtu mawe moja na utakuwa umeua.
utakufa. Utakufa.
Utasema wewe umeua na utabariki nani?
Kuja tu, kuja tu.
Na ndio tukarudi kwa nyumba. Ndio wale askari walikuja.
Na hii ilikuwa juzi. Yeah.
Wakasema, nikawaambia nyinyi mnacheza hapa. Kuna siku mtakuja hapa mkute kama watu 100 wamelala chini, ndio mtajua kwamba
Uliwaambia. Kwa ukaambia ilikuwa huyu wa hapa Rwanda. Alikuja, wote walikuja wa Rwanda, Vihiga. Huyo akamwambia nyinyi siku moja 200 people watauawa hapa Mission.
mtakuwa mmelala hapa ndio mtashangaa mjue.
Ndio mtashangaa.
Sababu nyinyi watu wabaya mnachukua ndio wanafanya wazuri. Ngojeni. Isilitokea. Na hiyo mambo wakati ulikuwa na hii mambo ilikuwa nataka iende kufanyikana. Si tulikuwa na wewe kwa
Mina mguu. Kora hawi mumbano mudairera.
huyu nani mzee Opeyo kwa Luka.
Leteko.
Kwa tumeenda kufanya makumbusho ya mtoto yake.
Ole, mumbano mudai. Ole.
Na ikawa
Yule kijana Onyino.
jana sasa ile huyo alikuja, alipiga simu asubuhi na mapema, anapiga simu.
Onyino. Anaitwa Onyino.
Akasema, mimi dada anapiga simu na mapema, yeye yuko wapi? Alimuuliza mnaenda wapi? Sasa tumekaa mkutano inaendelea, tunaona Dana anatokea pale chini, nasema na ananiambia si huyo wewe.
Leta leta huyo.
Kabi huyo pale huyu ni Dani. Nasema ni Dani yuko Mombasa, ndio amefika hapa namna gani?
Leta ndani huko
Hata mimi sijui amefika namna gani.
Mimi ndio nakuuliza.
Sasa mbona niuliza, yu sio huyu.
Nakuwa nakuuliza huyu Dani, si huyu ni Dani?
Huyu sema ni Dani, unasema si huyo wewe.
Huyo.
Nikamwambia hapana, hapana, huyu sio wewe, si ni Dani.
Mimi nilikwambia sio unaoyoya.
Haya, nikamwambia huyu ni Dani, huyu sio wewe.
Wewe ukasema ni Dani. Na nikakuuliza na Dani yako Mombasa. Amefanya nini?
Kaniambia Dani Mombasa amefikaje hapa? Nikamwambia bila amefika hata mimi sijui.
Sijui.
Amenipigia simu na hakuniambia yuko amekuja nyumbani. Vitu vimefanyikana kwa Israeli hapa. Pengine naviangalia vingine nasema ni Mungu naye ana lengo gani?
But you see the best way mambo yakiwa magumu ni kujiachilia kwa mkono wa Mungu.
Kaere takudeni.
Naona
Ah, sikuja.
hawa watu mnaona hapa hamtawaona tena. Sasa utasema okay, unajua it is as an impression ya kwamba sisi ni kwenda kabisa. Lakini unaona sisi ndio tulianza kuita youth department. Now it's a youth ministry. Tumeifanya ministry kwa sababu ni huduma ya Kristo. A department has structures ambazo inaweza hazina permanent restricted, but a ministry is a ministry for music for everyone in and outside. Sasa nimebadilisha majina ya kuita youth ministries, yani unahudumia wadogo walio hai na waliokufa, hata wana saxophone music.
Ministry. Yeah.
So sisi tuko hapa, si ningemuita mama nimwambie sasa we are very grateful so kwake tuondoke. But song wanaendelea.
Mungu mimi nimeambia watu jinsi Mungu amenipenda. Niko nimeanza kuwa sawasawa. Na najua nitakuwa sawasawa tu, Mungu atanilinda.
Hapo wakati sikuja ulishtuka, hukushtuka.
Najua tu ushtuka. Nilikuwa naongea na mama jana. Aniambie siku ambayo iko nikuje kukuona.
Wanasema wakati huo umekuwa mgonjwa.
Nilikuwa barabarani, nilikuwa shule, nikasema sasa hii niko shule,
Ukasema wewe uko shule, ukifika nyumbani atakwambia, alafu akaniambia.
na akapiga tu immediately, ndio nikamwelezea
Sikuwa hata nimetoka na nikamwambia mpana, hata mimi roho yangu nataka kuona Mbando. Sasa hawezi kuja.
nenda kwako.
Wache niende. Sasa nikamuuliza twende lini, akasema kama roho yako nataka kumuona si ni kesho tu. Nikamwambia basi wewe nitakuja. So nimetoka safari kuja nyumbani kumchukua na kuja huko.
Mimi nilikuwa hata hii matanga nilikuwa roho imetoka. Sasa sikuwa niende. Sasa Dani ndiye ananiambia, unajua ile matanga ya yule jirani yako, nilikuwa nimesahau.
Mina mguu.
Nilikuwa nimesahau.
Ukuja ubebe hizi.
Na nikamwambia, oh, sasa tuende. Kuja nipitie tuende. Lakini niliposikia mama niambia, nikasema lazima niende. Lakini
Hatukuona tukwambie ati tunakuja. Hata Mungu mwenyewe pengine alikuwa amekuja kwa ajili ufike kule, alafu ndio utoke kuja hapa.
Sasa tungekwambia ungeenda.
Singeenda.
Eh.
Na singeenda, ni kweli singeenda.
Lakini sasa Mungu alijua, sasa wamejua. Na tunaona hii watu walikuwa karibu aje hapa, tukaenda kuona Mbandu alienda alisema nini. Lakini by this time tunaona vile niliomba Mungu sitaki watu wengi. Unaona tumemaliza. Na hii sasa mtu hawezi kutoka kwa mvua tena kuja kwako saa hii.
Hakuna.
Watasema hapana.
Hata kuna mtu anajua umekuja hapa, hakuna mtu anajua.
Uambiange wakina Dani ukumbuke kile kisa cha Ajega walikuja akiwa na mgeni kutoka Lesotho kwa nyumba pale, wanataka kumdunga kisu na tuko
Nini tena hapo tena? Kuna mvua.
Asema amesema
na chai.
Unajua ile siku Ajiega sasa unajua na
angeniua, ningekosa sikia.
unajua Mungu kama angetupatia maarifa Ajega angeua mzee.
I know immediately.
Angemuua.
Kwa sababu time kama tunakunywa chai kwa meza.
Unajua huyo mtu ni mtu mna gani na kisu hii, huyu mtu anataka nini?
Niliokoa mahali pakubwa.
Unafikiria mambo ya zamani.
Tulipiga Ajega kalia kama mtoto mdogo.
Alikufa kama
Ndio alikuwa anataka kuniua. Huyu ndiye aliniokoa.
bado yako ama alikufa?
Acha alikufa.
Sema Bishop.
Alikufa?
Alikufa.
Oh.
Ajega alikufa. Alikuwa amekudunga, nikasema I know.
Wacha tu tutamaliza maombi ndio tutapeleka kila kitu. Tunaomba
Sawa.
Nikasema nikaangukia Jega na tena amerukia, tukapiga Jega kama mtoto mdogo, tukamnyang'anya ni kisu.
kesho. Na mimi nikapona.
Waacha nani sasa atoke kule na tumbo yake hii.
Aaron.
Harun.
Tena
Harun nikamchwanga kwa hiyo nasijua alikuwa hapo juu.
tena Oguso anakuja. Mama Rebecca anasema
Walikuja watu nne.
Bado, wacha.
Walikuja mtu wa kwanza kwa kufuata Jega alikuwa Harun.
Bado ni
Harun kufuata akakuja mzee nani? Aine.
aina.
Aina ya babu.
Aine Aguso. Na ikisema tumekaa kuona mtu ndio mpaka tufike muda wake.
Aya. Unaona story yetu haiwezi kuisha. Story yetu haiwezi kuisha.
Asante.
Tukianza ma stories hapa.
Mami, tumeshukuru.
Hata kama nikienda njaa, siku moja baba
Ah,
Njaa gani?
yangu na mama yangu nitasema tu leo ninakuja, mniambieko hata kama siku mbili bado.
nadhani tumekula.
No, huyu aliniambia
Eh?
Tumefanya nini?
jana tu.
Eh.
Nikamwambia hata mimi nilikuwa natamani kuona Mbandu. Sasa siwezi kuruhusu aje. Na nikamwambia niko wapi sikuwa. Nimekuja tu asubuhi kumchukua. Nikamwambia ungoje mpaka kesho kwa sababu ukimwambia na nikose wewe utabeba msalaba. Sasa nilipokuja ndio sasa nikamwambia unyamaze, kama ni Mungu anataka kufika tutafika.
Nikanyamaza.
Sasa ndio ilikuwa kwa sababu nilikuwa mbali na nimeingia leo, nikamwambia badala ya Mbandu kuja, wacha mimi nikuje nikuchukue tuende kumuona.
Okay. Niko siku.
Hata mimi nataka kumuona. Sasa ndio sababu tulikuja.
Asante baba yangu, hata kama hukusema utakuja, hakuna shida.
Ndio hata tulinyamaza, hata Henza hawajui tuko wapi, watakuja kusikia mbona fulani niambie hii ni private family. Hatuji kama kanisa. Kwa sababu sikubebana na nguo zangu za kirasmi za kanisa. Nikaambia tunaenda, kaambia tunaenda tu na Waisan na huyu na tufike. Mate hiyo nikibuni kila hiyo kitu.
Ah, mimi nimefurahi baba yangu, kumbe mnatupenda. Najua mnatupenda kabisa. Nimefurahi kabisa.
Okay.
Ndio tukasema
Na mnataka kwenda kwa mvua hii?
Asi tumewaletea kumzikuta nayo.
huyu anakuja. Ah, ah, hapana.
Hii inatega, itakutegea mayai mingi.
Hatuwezi kuona kukuini.
Mimi nimeleta kifaranga mfuge.
Tumewaletea vifaranga mafuta.
Tena unipe kifaranga.
Si huyu itakutegea mayai mama,
Ifanyikangi? Ah,
Hapana.
inatega.
ifanyikangi hivyo.
Hatuwafanyangi hivyo siku nyingine.
Utaileta wakati wake.
Hata magunia nisilete, ni nikae tu na.
Wacha tu. Wacha tusilete mitoto.
Baba nibariki.
Wacha tuombe. Baba, nakushukuru kwa sababu ni mfalme Bwana. Watumishi wako tumeyapata akiwa hapa, mtumishi wako Archbishop Mbandu pamoja na ndugu yake na familia yote mkononi mwako.
Yes.
Tumezungumza mambo mengi yale ambayo tumepita kwa kunena na kufikiria, Mungu aweze kutusamehe.
Samehe.
Baba, tumejadiliana, kanisa hili ni lako, si letu. Wewe utatupa maarifa ili tuweze kuona ni kazi gani tutaweza kufanya.
Ndio.
Baba ametoa maoni yake na mimi nakuyaweka mkononi mwako ukaweze kuyapanga vile umempangia Mungu, yafanyike hivyo.
Ndio.
Naomba nikiamini ya kwamba tunapoondoka hapa tunashukuru kwa baraka ambazo unatuletea kutoka juu tunapoenda uwe pamoja nasi, na vile ulipanga Mungu, jina lako lihimidiwe.
Ndio. Ndio Yesu. Ndio.
Wazazi wetu ambao wamelala pia wafurahi, nasi ambao tuko hai na roho zetu tufurahi.
Ndio Yesu. Ndio.
Tusimame imara, tumalize mwendo huu Kwa jina ambalo ni nzuri, ili tutakapokuwa tumemaliza mwendo wetu, hata watu watasema kwamba imani yetu ilikuwa ya kutosha.
Ndio. Ndio.
Na mkabidhi mtumishi wako mbani mkono mwako kwa magonjwa ambayo alimpata na yote ambaye anaweza kumfuata kwa jina la Yesu, nakataa aweze kushindwa. Mahali anasikia maumivu nakataa kwa jina la Yesu aweze kushindwa. Ewe Mungu, kachukue maombi, maombi yawe ni yako.
Ndio.
Wale wote ambao wako hapa mama na vyakula, kila kitu tunakabidhi mkono mwako, bariki.
Ndio.
Baba, yale tujui kuomba utatuombea kwa jina safi la Yesu Kristo mkombozi wetu.
Ndio. Amina.
Hii ni baraka ya Mungu. Amen. Mama kuna funguo.
Omundu wo mundu
Madhe fungu.
Yale neno ambayo amesikia Mwenyezi Mungu listiri ndani ya maisha yao. Na Mwenyezi Mungu tena mpatie askofu ingine ya kufundisha watu wako, kuwalisha na kuwaonyesha njia na mabaya ile ambayo inaweza kutufuata kutoka Bunyore na wapi, kwa njia ya Bwana ondoa. Najua kwamba utakuwa kiongozi wetu na utatulinda, uzidi kutubarikia, uzidi kutusaidia kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu tumeangalia na tunajua tuko mikononi mwako. Kwa kazi yote Bwana tunashukuru na tunasema ni asante. Asante kwa mchana wa leo. Tunaingia usiku tena, Mwenyezi Mungu uwe pamoja nasi katika uwezo wa Kristo mkombozi wetu. Hapo hivi.
John Mwakati kabiri imwene kandi bakati kigogo Nasara omugendize gutula munzinzira omudukiza hango kandi n'omurembe sande kuligendiza burahi kigogo gawe kwibugila lilyo n'omuziguza Yesu Kristo mwana wa Nyasaye.
Hapo. Mupange chini. Amen.